Kwanza Gwajima ni mtu jeuri na ni kiburi. Sio mtu mstaarabu Gwajima. Gwajima ana kiburi na ana tabia ya kujiinua yeye aonekane. Unaona, yeye aonekane. Jambo la kwanza, Gwajima naomba watu wakumbuke historia yake. Gwajima kwanza ndio yeye aliwahi kumvunjia heshima Baba Askofu Kardinali Pengo. Pengo ni kardinali mwenye heshima kubwa ndani na nje ya nchi. Hata kama Pengo ana makosa na nini, lakini huwezi kumdhalilisha vile. Aliwahi kumwambia Pengo amevimbewa maharage. Hivi kweli ni adabu hiyo? Ukamwambia askofu ana kardinali amevimbewa maharage kwa sababu tu amekataa kukaa kikao cha kuwatengenezea Waislamu fiti, ilikuwa mahakama ya kadhi. Hoja kubwa ilikuwa hiyo. Pengo akasema hapana. Pili, huyu Gwajima ni muongo na Watanzania wajue tatizo la Watanzania wamefikia kiwango kwamba ili mtu aonekane mwanaume anajua kuongea asimame tu aitukane serikali, basi yule mwanaume na anajua. Lakini si kweli. Huyu Gwajima aliwahi kusimama kanisani kwake akasema, watu wanasema nataka kugombea ubunge, uaskofu wangu ni mkubwa kuliko ubunge, mimi sina mpango wa ubunge. Baada ya siku chache nikamwona anataka ubunge. Sasa muongo huyo, muongo. Jambo la pili, Gwajima ni mtu hatari sana, wakifanya mchezo anaweza akawavuruga sana CCM. Kwa sababu kwanza Gwajima historia yake kuwasi. Gwajima ndiye alikuwa coordinator mkubwa kumuunganisha Lowassa na Chadema. Ni Gwajima. Gwajima ndiye alisimama pale Jangwani akamuinua mkono Lowassa, akaipigia debe Chadema. Aliunguruma vibaya sana. Ni Gwajima akatumia uaskofu wake kumnaji nani mzee Lowassa. Na wakati huo wao ndio walikuwa wanasema Lowassa mwezi, lakini walivyomchukua wakasema yule Lowassa mtu safi, ni hao kina Gwajima. Wakampigia debe kwa kama Lowassa angepita, Gwajima labda angekuwa waziri mkuu wa serikali ya Lowassa. Inawezekana. Au Gwajima angekuwa na nafasi kubwa ndani ya serikali ya Lowassa. Lakini tukashangaa Gwajima bidu yuko tena CCM anagombea ubunge. Nataka niwaeleze Watanzania wajue hawa wanaojiita Watanzania wanasiasa na viongozi wa dini. Kwa sababu akili zetu Watanzania bado hazina uwezo wa kuchambua baadhi ya mambo. Si Watanzania wote, Watanzania wachache. Hatuna uwezo wa kuchambua mambo, baadhi ya Watanzania, sio wote. Huyu Gwajima yeye ndiye aliyekuwa mpiga debe mkubwa wa Chadema. Na hata alivyogombea, kama unakumbuka, aligombea kwenye kura za maoni, CCM walimkataa. Hawakumkubali tena kwa sababu walijua ni mtu muuni tu, mjanja mjanja. Wakamkataa. Alikuwa mtu wa pili au watatu kama sikosei. Baadaye aliyemleta pale Gwajima ni Mheshimiwa Pombe John Magufuli. Na kumleta kwa ubaya, labda na sababu zake za msingi. Ndio tukaona Gwajima anaambiwa ameshinda, apewe nafasi, atembee kwenye jimbo, anafanya kampeni. Lakini Gwajima huyu huyu ndiye aliyesimama kueleza CCM kuwa ni mbaya. Gwajima huyu huyu baada ya Rais Magufuli kuwa amekufa, yeye ndio aliyesimama, kama mnakumbuka, baada ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kusema Watanzania wakafanya chanjo ya corona, yeye akamwambia watu msiende, chanjo ina madhara. Ina maana yeye ana intelligence yake inayojua kuliko rais. Mimi nilisema Watanzania kwa sababu ni watu wa chuki, wa kubeba package kile wanalolishwa wanachukua, wakamwamini. Wakanitukana sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini nataka niwaulize leo, je, nani aliyekufa baada ya chanjo? Walisema inaua nguvu za kiume, je, hamshiriki na wake zenu tendo la ndoa? Ni maneno ya kutengeneza. Huyo nani? Josephat Gwajima. Leo tena Gwajima kaamka bidu, watu wanakufa. Sasa nataka hapo Watanzania mnisikilize na mnielewe. Hivi tuseme ukweli wa Mwenyezi Mungu, hatuungi mkono kutekwa watu. Ni jambo baya watu kuuawa. Na nikakwambia jambo la kuuawa watu ni sahihi bwana, nitakuwa sina akili kabisa. Lakini tujiulize na tuulizane wote wa Tanzania. Je, watu hao wameanza kutekwa wakati wa Samia tu? Na naomba mnielewe, sisemi hivi watu wengi wanasema Samia Muislamu wenzetu ndio watu wanamtetea. Jamani, nataka nizungumze hili leo. Kama kuna Mtanzania anasimama kumtetea Samia Suluhu Hassan eti kwa sababu yeye ni Muislamu wenzake, huyo mtu hatufai na hafai kuwa Mtanzania.
Na kama kuna mtu anamchukia Rais Samia kwa sababu na serikali yake, kwa sababu Samia ni Mkristo, ni Muislamu, yeye ni Mkristo, hafai kwa Mtanzania. Na kama kuna mtu anamsemea Rais Samia ili apate kuwa wilaya, ubunge, udiwani, unini, ukurugenzi, hafai, sio Mtanzania. Aseme kwa dhati nasimamie haki. Aseme kwa dhati nasimamie haki. Kwa hiyo Josephat Gwajima ni mtu wa kudharauliwa sana, si mtu mkweli.
Sio kweli.
Sio mkweli. Watu kuuawa, tuzungumze haki, hawakuanza wakati wa Samia au kutekwa, sababu tukisema kuuawa tutaulizwa nani aliyewaua, wameuawa wapi, wamezikwa wapi. Watu kupotea. Wakati wa Magufuli wamepotea watu hapa. Mpaka ule mfuasi wa Mbowe anaitwa nani yule, sijui nani yule, na alipotea. Mawazo alikufa. Mbona Gwajima hukusema au ulikuwa hauna Roho Mtakatifu?
Unadhani kwa nini shehe haya yanatokea na Gwajima anaamua kuzungumza hayo ambayo anayazungumza? Nadhani kwa nini anayazungumza hayo anayoyazungumza? Ujasiri huo anautoa wapi?
Kwanza kwa sisi tunajua kuangalia ulimi wa mtu. Gwajima na kikundi chake kubwa tu ndio kinachomsukuma, kwa sababu Waswahili wanasema ukimwona mbwa akapanda mti, mtafuta aliyempandisha. Kawaida ya mbwa sio kupanda mti, ni kutembea chini. Vipi mbwa apande mtini? Mtafute. Kwa hiyo watafute nani kampa jeuri hiyo Gwajima. La kwanza. La pili, mimi nazungumza tu kwa kinywa kirefu. Nazungumza kwa kinywa kirefu sana. Ni kwamba kuna baadhi ya wasaidizi wa rais. Na siku ile rais alisema, mnaapishwa sio mkiwa mnatoa siri za serikali kuwapa watu. Ni kweli kuna watu sio wa kweli katika serikali yake rais. Wanamla kisogo. Na mimi sisemi narudia haya eti mtu anipe uwaziri au kuwa wilaya. Mimi nasema kama mwananchi. Naangalia hata kwenye kueleza, naona Chadema wanaeleza, wanaituhumu serikali, tuhumu serikali, lakini sijaona watu ndani ya serikali, ndani ya chama wakasimama wakaeleza Rais Samia Suluhu amejenga hiki, amejenga. Wasemi. Wamekaa tu. Wako maofisini wamejifungia, ukiwapigia simu hawapokei. Na niliyazungumza haya. Watu wakasema Mwaipopo unataka hela. Mimi sihitaji mkuu wa wilaya nipe hela, wala mkuu wa mkoa, wala waziri. Brother, wale wanaishi kwa mishahara. Hiyo hela kunipa mimi wataipata wapi? Wala serikali, unapompigia kiongozi wa serikali huhitaji kuomba hela. Unahitaji kupeleka maoni yako na mawazo yako. Kwa sababu serikali si ya mtu, ni ya kwetu. Sasa hili nalo ni tatizo. Mpaka wanapatikana kina Gwajima wanasema hayo, naona wanasema vijana tu kule chini basi. Vijana wa chama, sio mwenyekiti wa vijana chama, sio vijana wakereketwa kule chini, washabiki na nini na kadhalika. Lakini kiukweli mambo kama haya ilipaswa wasimame watu makini, waite press, wazungumze kwa data. Haya mauaji yakoje? Kwa nini kumekuwa na utekwaji? Utekwaji sio wa serikali, wala serikali haifanyi kazi hiyo. Waseme.
Ina maana kile alichokizungumza Gwajima bado hamjakielewa, hamjamuelewa vizuri au hakiko sawa?
Gwajima mimi nimemuelewa. Gwajima mimi nimemuelewa. Katengeneza maneno ya uongo mkubwa sana ambayo yanaweza kaligawa taifa. Watu wasifikiri taifa linagawiwa na watu wengi. Mfano funguo tu, funguo ndogo kama hii, hii hapa funguo, unaiona udogo wake? Hii ndio inaweza ikaleta fitina, treni ikaondoka. Treni na mabehewa nyuma karibuni 10 15. Ni funguo tu mtacha, kitu kinaondoka. Kifungua kamoja tu. Na ndio maana Waislamu tuna lugha tunasema msialaniwe mwenye kuamsha fitina iliyolala. Sasa Gwajima anaamsha fitina iliyolala. Unaposema kwamba rais watu wanauawa, angekuwa Abduli katobolewa jicho, sina maana Abduli ndio awe mtukufu kuliko Tanzania yote, hapana. Yaani nazungumzia mfano, ulikuwa unalenga nini? Inamaanisha kwamba rais ndio anafadhili vikundi vya kuteka watu. Sasa tusisubiri rais aseme. Kwa nini watu huko ambao mmepewa mamlaka ya kumwangalia rais hamsemi? Tuseme. Watu waseme. Lakini watu hawataki kusema. Kana kuchaguli tu. Mimi mtu akiniita chawa is good. Akiniita yule nani is good. Kuna mmoja jana amenicomment, kanipigia na mwingine leo kutoka Uingereza. Anasema Mwaipopo, sasa wewe tukuelewe wewe ni shehe au mhubiri au nani? Nikamwambia muulize kwanza Gwajima. Gwajima na yeye tu hatumuelewi ni mchunga askofu Au mwanasiasa au mhubiri, kwa sababu Gwajima ni askofu automatically. Mimi sio shehe wa mkoa. Mimi ni mhubiri tu, ni mtu wa kawaida, mhubiri na kuhubiri tu dini. Alafu ni Mtanzania. Nikamwambia mimi ni Mtanzania.
Ni mhubiri wa kimataifa.
Yes, alafu ni mhubiri wa kimataifa. Sasa Utanzania wangu nikigusa masuala ya nchi yangu, wewe unaumia nini? Na wewe uko Uingereza, uko diaspora, uko Ulaya, uko umekimbia nchi yako, umekwenda kukosha wazungu huko. Sasa wewe uone kwamba wewe huna maana yoyote?
Kuna watu wanasema mnatafuta teuzi.
Mimi wala sihitaji uteuzi wowote sasa. Na Mungu nisaidie. Sina uteuzi, na yeye anasema mimi situmwi na mtu wala siwezi kuadilisha maneno, mimi nazungumza kwa uzalendo wa nchi yangu. Na kwa nini Watanzania na Waafrika mtu anapozungumza wanamchukulia kwamba huyu kuna anatumwa? Yaani wenyewe hatuwezi tukajicontrol akili zetu mpaka tutumwe. Yaani mimi umri huu bado nitumwe? Sina uwezo wa kucontrol akili yangu kwamba hili ni basi hata tunapohubiri Uislamu tunatumwa. Itafikia hivyo kwamba hata tunapohubiri Uislamu tutasema katumwa na shehe fulani, katumwa na Waarabu yule. Vitu ambavyo vya kihuni kabisa ni kukosa hoja. Jibu hoja. Hata ukosoaji wenyewe wa serikali ni wa kidhaifu sana wa Tanzania.
Unadhani kwa nini ya kwamba kuna namna ambavyo watu wanaikosoa serikali, hasa hasa tukiacha mambo ya Gwajima kidogo, japokuwa naye sasa hivi anajaribu kukosoa. Kwa nini upinzani ili wakubalike na wananchi lazima wakosoe, na wakati kuna mema ambayo pia yamefanyika ndani ya serikali?
Kwanza ngoja nikueleze shehe, kwanza wengi hatujui. Watu wengi wanapokosoa wanafikiri ndio kukubalika. Mimi nataka niwaambie ukweli. Unapoikosoa serikali ya Tanzania unaifananisha na serikali gani? Unaposema Tanzania haifai, ipi inayofaa? Tuonyeshe inayofaa sasa, iwe kigezo. Brother, mimi nimetembea hizi nchi zote za Kiafrika zote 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 zote. Tukianzia Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, Congo, Zimbabwe, sijui wapi wapi. Botswana ndio madaktari wa Tanzania wamejaa chungu mzima huko. Wangekuwa wasomi tungeenda siku watibu. Kwa nchi zote zilizokuzunguka Komoro, wapi, Jehanamu huko, mpaka South Africa. South Africa labda ni majengo tu, mabarabara na majengo basi. Lakini tukizungumzia maisha ya mtu, lazima tuwe wa kweli shekhe. Lazima tuwe wa kweli na uwezo wa kufikiri. Watanzania wote walioko South Africa, kama anasema uongo, mnaniona kwenye YouTube hii. Wallahi na hapa 90% wa Tanzania, wa Kenya, Waganda walioko South Africa wanaishi maisha magumu sana. Asilimia kubwa ni kuuza bange, kuuza kokeni. Ukimkuta Mtanzania na maisha mazuri anasema mimi na maisha ni kinyozi.